To my channel. And also press this bell icon.
Maliza mazoezi yetu hapa mambo ya
Karibu sana mtazamaji na mdau wa Sanga TV tuweze kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo, na kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuzipata taarifa na habari zote ambazo zinahusu michezo nje na ndani ya mipaka ya Tanzania.
Kwanza wale wote namshukuru Mwenyezi Mungu kufika salama jana na leo kimsingi ni kwamba vijana wako vizuri na ari ya kufanya vizuri katika mchezo kubwa ni kwamba tuwaombe vijana Mwenyezi Mungu inshallah walale salama, waamke salama, na kesho inshallah wakatimiza wajibu wao kwa yale majukumu yaliyokuwa
Na hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho leo hii kinaingia uwanjani kuweza kutafuta alama tatu muhimu ugenini dhidi ya Horoya.
kwanza tuanze na uwanja wenyewe, nyasi, kwa maana kwamba natembea ama kuna walakini.
Kwa uwanja wenyewe alhamdulillah, uwanja mzuri. Kwa hiyo ni kwamba naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah boli itatembea.
Ehe, tuje kiufundi sasa. Horoya mpinzani mgumu, nchi ngumu. Kwa mara ya kwanza nakuja kucheza hapa. Maandalizi yakoje kiufundi kuhakikisha kwamba tunavuna kile ambacho tunakihitaji?
Kwanza kabisa lazima tukubali tunawaheshimu wapinzani wetu, ni moja ya timu nzuri ambayo kwenye mashindano haya wana miaka mitatu mfululizo wanacheza group stage. Kwa hiyo ni timu ambayo utaona kabisa wana mwendelezo kwenye mashindano haya. Kwa hiyo naamini kabisa ni timu nzuri, hasa ukichanganya inacheza nyumbani, na tunaambiwa kabisa hawa wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani wana records nzuri.
Yeah.
Sasa sisi tunataka kuonyesha kabisa kwamba na sisi kwa kulijua hilo na kufahamu tumejiandaa vizuri sana kuhakikisha kwamba kesho tunafanya vizuri, tunapambana vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Malengo ni nini? Tumalize dakika 90, tuambulie walau sare ama tunaingia kwa lengo kuu la kusaka alama tatu?
Najua kwanza kabisa unaanza na kikubwa.
Yeah.
Unaanza na kikubwa kwa maana kwamba aim yetu pamoja kwamba tunacheza away, tunacheza kwa kuheshimu wapinzani wetu kwamba wako kwao, lakini target yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi ambayo ni alama tatu. Iki tushinda alama tatu, basi kwa uwezo wa Mungu inshallah tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo kama tutakosa tatu, basi tupate hata moja kuondokea, kwa sababu haya ni mashindano na tunataka alama.
Yeah. 24 ambao tumekuja nao huku Guinea, wote wako timamu ama kuna mwenye mashaka mashaka?
Alhamdulillah, nafikiri utakuwa ni shahidi. Umeona wachezaji wote ambao tumekuja nao 24 wametrain vizuri. Kwa kweli inatia moyo sana hali yao ya kushindana, ya kutaka kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunafanya vizuri iko juu. Kubwa ni kuwaombea tu hawa, na inshallah kwa uwezo wa Allah tutafanya vizuri kesho.
Nini mmewaambia wachezaji juu ya umuhimu na thamani ya kuanza vizuri kwenye mchezo wa kesho?
Kikubwa ambacho tumewaambia ni kwamba ile safari yote tulianza kwenda Malawi, tukatoka Malawi tukaenda kucheza na Angola, tukamaliza na Angola. Aim ilikuwa ni kufika kwenye mashindano, kufika kwenye stage hii. Na stage hii ina malengo yake na malengo makubwa ya klabu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu unajua kabisa klabu ishafika stage ya quarter final nafikiri mara mbili. Kwa hiyo sasa hivi wana malengo makubwa ya kufanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo wachezaji wetu wanaelewa hilo, wanafahamu, wanatambua uzito wa mashindano yenyewe na majukumu ambayo yamepewa. Kwa hiyo na siku zote kwenye mpira kuna haki na wajibu. Kwa hiyo sasa imefika wakati wachezaji kutimiza wajibu wao.
Hali ya hewa?
Hali ya hewa si mbaya kama ulivyoona, kama Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kuwa tutacheza jioni, naamini kabisa hali haitatusumbua unless otherwise ibadilike. Lakini kama ni hivi, ni kama tuko Dar es Salaam, ni kama tuko kule Bunju kule kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo naamini kabisa inshallah kesho tutafanya vizuri.
Samba Loketo.
Samba Loketo inshallah.